Nikwambie tu kitu kimoja ambacho kipo. Khadija Omar Kopa amefanya kazi na mamangu kwa takriban miaka kibao kibao, na mimi pia nimefanya naye kazi. Kama haikuweza kutokea bifu miaka hiyo, ijalie kutokea kila mtu ana bendi yake. Wewe umeona ni watu wanatengeneza labda wao kama wao, lakini kwangu mimi hakuna.
Ukisema Khadija amefanya kazi na mamako unamaanisha nini?
Kwamba ni sana mamangu. Mamangu alikuwa anafanya kazi tote. Na Khadija alikuwa anafanya kazi tote. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa karibu, si yeye tu, mpaka Mwanamtama Amiri wote na nawaheshimu kama mama zangu, kama ninavyomchukulia mamangu. Yoyote anafanya kazi na mamangu. Wa kiume namuita mjomba kina Alistar, wa kike naita mama.
Wameonekana vijana wake sasa hivi wana tungo fulani hivi ambazo zinakuja moja kwa moja kwako. Hili nalo unalizungumziaje?
Kiukweli sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia, na hata nikisikia mimi ni mtu I don't care. The only thing I'm care ni kuhusiana na makazi yangu, mambo yangu basi. Lakini waga sijali kwa sababu nikijishuku nitakuja kujishuku, yani mpaka nzi sasa akipita nitakuwa namshuku katumwa. Kwa hiyo mimi waga sina maisha hayo.
Hizi kauli ambazo tunaziongea hapa zinatokana na nini? Kwa nini watu wameona wewe una tatizo na Khadija Kopa?
Mimi sijui. Sijui. Mdomo sikia mtu mali yake bwana. Alipi VAT wala kodi. Wewe subiri tuambiwe tulipie kila neno kama watu watakuwa wanasema uongo. Rais Magufuli aamrishe kila mtu ambaye anaongea awe analilipia neno lake. Kama sio TRA aende VAT, kama sio VAT kwenye ida, yani chochote aunde aone kama watu wataongea vitu ambavyo havina msingi. Kwa ndio hivyo, mdomo mali yake, mtu aongee anavyojisikia.
Sitakuja penda tena.